Asante, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Karibu, karibu kiti hapa. Mkurugenzi, karibu. Asante sana. Naomba nitumie fursa hii kwanza kukupongeza sana tena sana kwa uteuzi uliopata wa kuwa naibu waziri wa wizara hii pana ya habari, utamaduni, sanaa na michezo. Hongera sana. Na vile vile nitumie fursa hii kukukaribisha sana kwa mikono miwili tulionayo, ningetamani ingekuwa minne. Kwa mikono miwili katika wizara hii, uwe sehemu ya familia hii katika kusukuma gurudumu na maendeleo ya sekta ambazo tunaziongoza. Lakini vile vile naomba nimshukuru sana naibu waziri aliyekutangulia hapa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Anastasia Wambura, ulifanya kazi nzuri sana, na wewe ndio uliyenikaribisha mimi hii wizara na hata kunielekeza mlango uko pale, na kwa kweli tumeendesha wizara kwa ushirikiano wa karibu sana, na mimi naelewa bado wewe ni kiongozi, wewe ni mbunge, mmoja wa bunge tunaowaamini sana upande wa Chama cha Mapinduzi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Tutaendelea kushirikiana, na mimi najua wewe ni mtu ambaye maendeleo yanakusukuma sana. Kwa hiyo kila pale ambapo unaona kwamba wenzako tunasahau, milango iko wazi, hii ni ofisi yako, ni wizara yako, tutashukuru sana kupata ushauri wako na mapendekezo yako yoyote.
Chukue nafasi hii pia Mheshimiwa Waziri kukushukuru sana sana kwa ushirikiano mkubwa ambao umekuwa ukinipatia tangu ulipofika katika wizara hii. Umenipa ushirikiano wa karibu na wewe ulikuwa ukiniita mdogo wangu. Ulikuwa ukiniita mdogo wangu na wakati mwingine unaniita waziri. Unasema naibu waziri, wewe ni waziri. Nashukuru sana, ulionyesha upendo mkubwa, umenisaidia sana kufanikisha kazi zangu. Ulinigaia majukumu, lakini pia kama ulivyosema kwamba hata naibu waziri sasa hivi hutampangia majukumu, hutamlimiti. Hata mimi vile vile uliniambia, mheshimiwa mdogo wangu naibu waziri, wewe nenda popote, nakupa utamaduni na sanaa kama ulivyokuwa umepewa mwanzo, lakini nenda popote, tufanye kazi, tusaidiane. Lakini zaidi ya hayo niwashukuru sana ndugu zangu watumishi wenzangu, naibu katibu mkuu ambao tulikuwa pamoja katika wizara hii pamoja na mkurugenzi wa habari, tumeshirikiana vizuri katika mambo mengi. Tulikuwa ni ndugu, tumefanya kazi vizuri tu kwa pamoja. Kwa hiyo niseme asanteni sana wote, lakini hata salamu hizi mzifikishe kwa watumishi wengine wa wizara hii ya habari. Mheshimiwa Waziri, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu aliniamini mwaka 2016 akaniteua katika nafasi hii. Nilifanya kazi kwa uaminifu, lakini sisi binadamu unapoanza kula unasali, unashukuru, lakini pia unapomaliza unabudi pia kushukuru. Kwa hiyo ninao wajibu na ninalazimika kumshukuru Mheshimiwa Rais pia kwa kuona kwamba hapa ndipo nilipofikia, ameniachia sasa nafasi na kumteua mwingine. Ninamshukuru sana.
Wizara yetu ni wizara ambayo ni pana sana, ina mambo mengi kama ambavyo Mheshimiwa Anastasia Wambura amezungumza. Ni wizara ambayo ni pana, lakini na mimi niseme kwamba ninaamini kwamba kwa kupitia yeye nitaendelea kujifunza mambo mbalimbali, na naamini pia kwa kupitia watumishi wote wa wizara hii ya habari tutajifunza vitu vingi, tutasaidiana kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini kwa mamangu hapa Mheshimiwa Anastasia Wambura niseme kwamba mimi nakupongeza sana kwa sababu ni mama ambaye nakufahamu muda mrefu. Tumefanya kazi nzuri sana mle bungeni, tumeshirikiana maeneo mbalimbali, hata juzi nakumbuka Tukuyu pia tulikuwa pamoja, tumefanya kazi nzuri sana hata sijui. Lakini jambo lingine ambalo niseme, kuna jambo ambalo Mheshimiwa Anastasia ameligusia na mimi niseme kwamba nilipoteuliwa tu ndio jambo ambalo nilianza nalo, swala la mmomonyoko wa maadili. Kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Nimeshuhudia sasa hivi hata ukiingia kwenye nyimbo, kwenye kazi za sanaa, yani lugha ambayo inayotumika inakuwa sio nzuri. Lakini kama haitoshi, kuna nyimbo ambazo zinaimbwa ukifuatilia unakuta maadili sio mazuri. Lakini hata kwenye swala la mavazi, na mimi nilisema wazi kwamba nitawaambia kwamba wasanii wa kike wajifunze kuvaa vizuri, kwa sababu hatuwezi kuacha hivi vitu vikawa vinaendelea tu. Kila taifa lina misingi yake, kila taifa lina tamaduni zake. Kwa hiyo ni vema sisi kama viongozi kuhakikisha kwamba tunasimamia ile misingi ambayo ni ya taifa, lakini vile vile tunasimamia kuhakikisha kwamba utamaduni wetu basi unaendelezwa.